General
Moses.
Leo hajafunga bwana. Kuna ile moja ya mwisho ile ndio kama nimenyong'onyea kabisa, lakini actually ndo football, this is not the end of the world. Huu sio mwisho wa dunia.
Umezungumza Kiingereza?
Aye, mambo yangu hayo. Yes.
Sawa bwana, ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Labda ni ushindi wa aina gani kwa kweli kama mashabiki ambao umeupokea?
Cha kwanza mashabiki walikuwa wamesha provoke wale, nipende kutumia neno hili, sijui kama wengine litawafurahisha. Washabiki wa dirisha dogo waliprovoke sana, waliamaki.
Unaposema mashabiki wa dirisha dogo ni mashabiki wa aina gani?
Mshabiki wa dirisha dogo ni yule ambaye anataka kila akija uwanjani timu ishinde tu na iperform jinsi yeye anavyotaka, yani iperform vizuri tu, lakini anasahau katika mpira kuna timu itacheza vizuri na itafungwa, itacheza vizuri na itashinda, na itacheza vizuri na itadraw. Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia mashabiki wa dirisha dogo wanakuwa na matokeo ya aina yake, yani ya ushindi tu, kitu ambacho hakuna. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuwafanya brainstorming, bwana, mpira upo hivi ya. Kwa hiyo ndio maana nimesema cha kwanza binafsi nimefurahi kwanza kwa wale mashabiki wa dirisha dogo waliokuwa wamepoteza imani kidogo kurudia, yani kurudisha imani na timu.
Kwa maana imani zao zimerejea.
Yes, kwa sababu game mbili au tatu zilizopita niliona kama morali ya washabiki imepungua kabisa yani. Lakini mpira ndio unavyokuwa hivi, kuna wakati mambo yatakataa, kuna wakati mambo yatakubali. Lakini in short, ndio mpira tunaoutaka huo. Kwa nini Chama kurejea? Napotaja Chama, Clatous Chota Chama, what a player, what a touch, what a assist.
Triple C.
Actually anafanya timu inatulia. Kwa nini mechi zilizopita ulikuwa unaona double pivot wote wanasafa mpaka inafikia Moses Phiri kuja kupokea mpira, yani kuchezea chini. Lakini Chama anapokuwepo asilimia kubwa Moses Phiri anacheza juu. Ndio maana umeona leo amekosa nafasi takriban mbili tatu. Mechi zilizopita hakupata nafasi kama hizo. Kwa nini? Mzamiru Yasin Saidi Selemba, huwa anapenda kumuita Juan Sebastian Veron.
Ukiwa na maana gani?
Kuna midfield mmoja wa Manchester United, timu yangu ni Manchester United, ambaye alikuwa ananivutia sana, alikuwa anaitwa Juan Sebastian Veron. Alafu kuna midfield mmoja anaitwa Arturo Vidal. Ni wachezaji ambao kama wana falsafa sawa, ndio namfananisha na Mzamiru Yasin Saidi. Kwa nini? Wale tenki lao ni kubwa. Nikisema tenki, yani tenki la mafuta, anaweza akatoka hapa akasafa akaenda kupokonya, akishindwa pumzi yake ni kubwa.
Kwa maana ya pumzi.
Kwa nini pumzi ni kubwa? Akishapata sasa ile pale inafikia hatua kwamba timu nayo sasa pale anapokuwa anasafa wanaona kabisa yule anasafa, wanamsaidizana, na anapopokonya mpira akipewa Chama timu unakuta imetulia. Ndio maana asilimia kubwa ukimuona Mzamiru anacheza timu inakuwa inatulia sana. Ni kwa sababu gani? Kuna watu wanaangalia end product. Mimi siangaliagi sana end product, huwaga naangalia kwa chini. Kwa nini watu wanamsifu sana Charles Hilary ni mtangazaji mzuri, kwa nini hawamsifu yule kameramani wake? Kwa nini wanamsifu sana Baraka Hudson Mpenje ni mtangazaji mzuri, kwa nini hawamsifu Jackson Lupanda HD ambaye anampa matukio ya mchezo, bwana chukua picha hiyo, empita nayo, kwa nini? Kwa hiyo waga mimi naanza end product alafu ndo nafuata mtu mwenyewe. Kwa nini nimetolea mfano hivyo? Mzamiru Yasin kwangu sana ndo nampa kongole kwa sababu anapokuwepo anapelekea mpaka timu kule juu ina relax. Ndio maana akipewa mpira nani Mzamiru akisafa akishampa Chama unaona kidogo timu imetulia. Yes. Kwa hiyo niweze kusema mpira ulikuwa mzuri. In short mimi nimefurahi, na huwa mi waga ninasema tukicheza vizuri lazima, yani you have to appreciate, yani you have to appreciate of what people they are doing. Wanavyofanya kongole wape timu
Unapopatiwa kupongezwa, unapokosea uambiwe.
Yes, timu kwa mfano mimi actually timu asilimia kubwa nimependezwa, lakini namuomba kocha wangu katika uwanja wa mazoezi tunamtaka Victor Patrick Akpan yule wa Coast. Bado sijaridhika na kiwango chake, lakini
Kwa nini unazungumza hivyo?
unajua watu kinachowasumbua watu wengi hawajui mpira. Unajua kwa sababu gani? Kipindi Victor Patrick Akpan yupo Coast alikuwa anacheza kama box to box midfield. Pale namba 5 alikuwa anacheza Pascal Kitenge Kadiamba. Namba 6 Kama free rolling alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Ntenji Albanus. Alafu huyu Victor Patrick alikuwa sasa ndio mtu wa kusafa. Unaona? Kwa hiyo sasa watu walivyomuona kule wanasema tunamtaka yule Akpani wa Coast. Sasa ukija kuangalia na falsafa ya Simba haiwezi kampa Patrick Akpani kwenda wide, lazima inampa kusogea chini, kitu ambacho unaona asilimia pasi nyingi unakuta anapoteza. Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema kwamba naweza kusema kwamba kocha wangu afanyie kazi swala la mazoezini, swala lake, kwa sababu huwa napenda sana kocha wangu huwaga anasema timu tumeiona, ana asilimia kubwa katika interview zake, timu tumeiona, kuna strength na weakness. Strength tutaziendeleza, weakness tutaenda, yani mapungufu yale tutaenda kuyafanyia marekebisho uwanjani, hasa uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hilo namwachia yeye, tunamtaka yule Patrick Akpan Victor wa Coast, lakini inshallah mambo yatakuja vizuri.
Mzee wa saluti hii leo, je, labda Ruvu Shooting waliicheza chini ya kiwango?
Hapana, usiseme una mbio, angalia anayekukimbiza. Hapana, yani ukija kuangalia timu yetu huku ilikuwa ina winga, huku kulikuwa kuna winga machachari Okra, so yule kama yule mtu ambaye anakimbia mbio Tuisila Kisinda, yani mbio nyingi akili ndogo. Yani Tuisila Kisinda mbio nyingi akili ndogo, yani kama safari za mweu, akienda akirudi anarudi na makopo. Kwa hiyo namba 3 ikapelekea asiwe ni mtu wa kupanda. Ndio maana umeona asilimia kubwa hawa wanacheza chini, wakicheza chini ndio inapelekea sasa Chama naye kutulia na mpira kuwa standard. Kwa hiyo sio kwamba amecheza chini ya kiwango, yule ambaye amecheza naye actually ndio mtu sahihi sana yani. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, kwa hiyo ni kama kusema maji na mafuta yalikuwa yamekutana. Ndio maana umeona hata kila kitu Simba amepossess. Yeah.
Maji na mafuta yalikuwa
Yani ukiweka maji na mafuta utaona maji yanaenda peke yake, mafuta yanaenda peke yake. Kwa hiyo utaona kabisa dakika tu ya pili, ya tatu, ya nne kitu ola. Kwa hiyo ndio maana dakika ngapi John Raphael Bocco amefunga, yani kwamba sasa hivi John Raphael Bocco ana magoli mengi kuliko Makambo.
Tumalize hapa. Kipi cha tofauti ambacho umekitazama hii leo katika gemu ya Simba ilikuwa ni cha tofauti kabisa na zile ambazo umepata kuziona?
Kwa mimi sana nimeona utofauti ni papara ile ya maanake hizi game mbili tatu zilizopita mtu akipata mpira na yani utulivu wa mechi ya leo ulikuwa ni mkubwa mno. Naweza nikasema katika Simba Sports Club katika game alizocheza, katika game alizotulia sana, ya kwanza ni ya Dodoma Jiji, ulipigwa mpira ajabu wa hatari.
Na leo
Alafu ya pili nadhani kama sio ya tatu, ya pili ni leo.
Mimi nikushukuru sana.
Timu nzima ilikuwa imetulia. Shukrani sana.
Asante.
Asante, asante.
Asante.